Imekuwa ni moja ya mada nzuri sana ambayo imekuwa ikijadiliwa katika vyombo vya habari, na sisi Data Sports tukasema huu ni wakati mzuri wa kuja kujadiliana na mwanafamilia wa Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagala. Ni kweli Simba na Young Africans ni timu kubwa Tanzania, sio Tanzania, bara la Afrika kwa ujumla na hata duniani bado na stem Simba pamoja na Young Africans kama moja ya timu kubwa sana, lakini kwa Afrika zinatambulika hivyo. Sasa kuna moja ya kitu ambacho kimekuwa kikifanyika na timu hizi mbili kubwa, tunataka kwenda kuzungumza level ya ukubwa ambao wako nao. Ni kweli unaweza wakawa wanafanya jambo kama hili, kwa sababu tunataka kuwa wakubwa siku moja, kumfikia Mamelodi, kumfikia Al Ahly Nation, kumfikia Zamalek au Wydad Athletic Club, lakini muona kama bado tunafanya vitu ambavyo Mamelodi, Al Ahly pamoja na Zamalek walikuwa wanavifanya miaka ya 2010 na kitu, na sio miaka hii ambayo kwa sasa hivi tupo. Bwana, kubwa zaidi naendelea kukumbusha kuhusiana na Tanais, mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa, wanatokea mitaa ya Mabibo Hostel, lakini pia pale ndiko ambako ukifika utapewa maelezo zaidi kuhusiana na bidhaa zao, ila sisi tunakupa information ya kwamba stress zinaepukika na zinaepukika kama utachagua kucheza mchezo ambao hauhitaji kugongana gongana sana kama mchezo wa pool table. Na pool table bora ni ile ambayo inatengenezwa na Tanais pekee. Nchi nzima ya Tanzania ni Tanais pekee ndo anatengeneza pool table bora na za kisasa kabisa. Alois Sagara, Young Africans na Simba Sports Club ni timu kubwa, sio Tanzania tu, Afrika kwa ujumla.
Yes. Yeah, sana. Afrika pia. Mm.
Sasa mjadala mzuri ambao umeibuka siku ya leo, na sisi tukasema tunahitaji kupata muda zaidi wa kutafakari na kuuliza baadhi ya taarifa, ni huu ambao tunataka kuleta mbele ya mtazamaji wa Data Sports.
Yes. Mm. Yeah.
Scenario ambayo imemtokea Marouf Tchakei, tunaanza na Young Africans, tutamgusa Simba pia.
Mm.
Scenario ambayo imemtokea Marouf Tchakei ndiyo ambayo ilimkuta Jean Othos Baleke.
Yeah.
Tutakubaliana kwamba Marouf Tchakei hajatambulishwa na klabu ya Young Africans.
Yeah, hajatambulishwa.
Tuweke sawa hilo kwanza.
Mm.
Yanga kwenye platform zao hawajamtambulisha Marouf Tchakei.
Chake.
Sasa Jean Othos Baleke na yeye ilikuwa hivi hivi.
Yeah.
Jean Othos Baleke hakutambulishwa na Young Africans.
Mm.
Ila tulimuona kwenye media, picha, videos, hatimaye tukamuona kwenye game ambazo Young Africans walicheza na alifunga goli moja ile mechi moja ya kirafiki ambayo Young Africans walicheza na wale Wajerumani wale.
Yeah. Yeah. Mm.
Baadaye akaja akacheza ligi kuu alafu akapotea.
Akapotea.
Sasa Marouf Tchakei, taarifa ni kwamba Marouf Tchakei kwenye klabu ya Young Africans ameenda kwa ajili ya kufanya majaribio na hajasajiliwa moja kwa moja.
Mm.
Na kuhusu Damaro Camara, yeye amesajiliwa kwa mkopo wa miezi 6, alafu baadaye ndo anakuja kununuliwa moja kwa moja endapo atafanya vile ambavyo Pedro Gonçalves anavihitaji.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ila Marouf Tchakei yeye yupo pale kwa ajili ya kufanya majaribio, na ndio maana unaona Young Africans hawajamtangaza.
Yes. Hawajamtambulisha. Mm.
Sasa ndio maana nikamwambia watu turejeshe pia kuhusiana na scenario ambayo ilimkuta Jean Othos Baleke.
Jane Otos Baleke.
The same kwa Simba Sports Club, anaye Baraka ambaye nimemuona juzi kwenye mechi ya dhidi ya Azam FC, aliingia kuchukua nafasi ya Jonathan Sowah, alikuwepo kwa ajili ya majaribio na taarifa zinaeleza kwamba amesajiliwa moja kwa moja.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kuna mchezaji pia kutoka klabu ya Nyasa Big Bullets, Simba Sports Club walimuhitaji kwa ajili ya kufanya majaribio, kitu ambacho Nyasa Big Bullets wamekikataa na kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni mzuri, sisi tuna
Mm. Yes. Mm. Hapo hapo namzungumzia Chikumbuso Salim.
Salim, kitu ambacho Nyasa Big Bullets wao wanasema ni mchezaji mzuri, hatuwezi kumleta kwenu kuja kufanya majaribio.
Mm. Yeah. Majaribio.
The good question is, bado tupo kwenye level ambayo tunahitaji kupata mchezaji sio tu kutoka kwenye academy, yani kutoka kwenye vilabu vyetu sisi wenyewe, kwamba huyu bwana tumemtoa huku chini, sasa tuanze kumfanyia majaribio kwenye timu kubwa, tumuone kama anaweza akafiti, kwa sababu mwalimu anafundisha timu kubwa sana, anafundisha timu ndogo, si ndio?
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Yani tunaenda Malawi, tunaenda labda Uganda, tunaenda nchi zingine, kwenye klabu zingine kwenda kumchukua yule mchezaji kwa ajili ya kumleta kwetu, alafu tumwambie njoo tukufanyie majaribio, alafu ndo tukusajili.
Yeah. Mm.
Yani bado tupo kwenye hizo level.
Hapana, unajua ukubwa wa Simba na Yanga waliokuwa nao hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, lakini Afrika pia kwa ujumla, sidhani kama wanapaswa kufanya sajili kwa aina hiyo. Unajua mpaka mchezaji wanasema tumlete kwa majaribio, ni kwamba hawajawa na uhakika na kile kitu ambacho pengine anaweza kuja kuproduce kwenye klabu yao. Hakuna asiyefahamu ubora wa Marouf Tchakei. Sasa ukitazamia scenario yake ndani ya Yanga inaweza ikawa na raise questions kwenye engo mbalimbali. Lakini sasa tusalie hapa kwamba aliletwa kwa ajili ya kufanya majaribio na pengine hajaonyesha kile kitu ambacho kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves alitarajia kukiona kutoka kwenye miguu yake, bado hajamuimpress mwalimu.
Gonçalves, yeah.
Narudi kwenye engo ya kwamba Simba na Yanga kwa ukubwa wao hawapaswi kufanya vile. Nikijaribu kufikiria ni lini Al Ahly walimtafuta mchezaji kwa ajili ya kumfanyia trial, Ni siipati hiyo siku kwa miaka hivi karibuni, labda way back washafanya, lakini kwa miaka ambayo mimi nimeanza kuifahamu Al Ahly, miaka ambayo nimeifahamu Mamelodi Sundowns, nimwafahamu Zamalek, Raja Casablanca, Wydad, Esperance de Tunis, Pyramids. Hivyo ni vilabu ambavyo ukivitaja Afrika vinatajika kwa ukubwa zaidi. Hata Simba nao wanaingia huko huko, maana tunaambiwa Simba sasa ilikuwa namba 5 kwenye msimamo wa CAF ambao upo mpaka hivi sasa ukiachana live standing yuko nambari 5. Yanga pia anaenda mpaka nafasi ya 11, 12.
Ndio.
Ni vilabu ambavyo vina profile kubwa sana barani Afrika. Leo hii kwenda kumtaka mchezaji mpaka umfanyie trial, sidhani kama kwa aina ya Simba, kwa aina ya Yanga wanapaswa kufanya vitu kama vile. Kuna mchezaji ambaye alikuwa Singida Black Stars. Alikuwa ni mshambuliaji. Alifanya vizuri sana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Akasajiliwa. Alivyosajiliwa mwisho wa siku akawa ameflop na akawa ameondoka hata ndani ya Singida yenyewe. Kwamba huu mfumo wa kufanyisha wachezaji trial, unaweza ukamchukua mchezaji, let's say kama Marouf Tchakei angefanya vizuri na Yanga kwenye michuano ya Mapinduzi, wakamsajili, alafu fika kwenye ligi, kwenye michuano mingine ya kimataifa ambayo Yanga anashiriki, asiendelee kuonyesha kile kitu ambacho alikionyesha kwenye michuano ya Mapinduzi. Ni yupi ambaye atapaswa kulaumiwa?
Yani unaenda direct na kusema kwamba yani kumchukua mchezaji afu kaja kumfanyia trial kwenye klabu kama Simba na Young Africans.
Yeah.
Sisi tunazungumzia Simba na Young Africans, ndio tunadili nao.
Yeah.
Yaani achana na mtu anaweza akaenda kutolea mfano, hey, mbona sijui na nani ameondoka Simba akaenda sehemu fulani kufanyia trial. Achana na huko aliko. Sisi tunazungumzia Simba na Young Africans.
Yeah.
Sisi tunataka kutransform. Yaani siku moja tunataka tuwe Al Ahly yuko pale juu, sisi tuko kwa chini, tunamvuta vuta, yani kwamba bwana ukifanya tu hichi sisi tumeshafika pale chini.
Yeah.
Yaani kitendo cha kuchukua mchezaji alafu ukamweka kwenye timu, kamfanyia majaribio, inamaanisha una beti.
Yeah.
Yaani usajili ndio ni kubeti, ila wewe umebeti zaidi. Yaani so yani at least kubeti tunasema una uhakika.
Yeah.
Yaani kufanyia trial ni kama huna uhakika kabisa.
Huamini juu yake. Yeah.
Si unaelewa? Ndio maana umechagua kufanyaje?
Trial.
Kumfanyia trial. Sasa sisi sidhani kama hiyo tupo kwenye hiyo level.
Yeah.
Kwa sababu modern football sasa hivi ina watu wengi, ina technical director, sio ina nani nani, ina video analyst, yani ina watu wengi ambao inawajumuisha kwenye timu ambao wanaweza kukufanyia analysis nzuri kuhusu mchezaji ukasema yes, this is the best player, naweza nikamtumia kwenye timu yangu.
Yeah. Yeah.
The good question pia ambalo unajiuliza hapa, inawezekana Pedro Gonçalves hajahusishwa kwenye usajili.
Yeah.
Yaani sio ina make sense eh?
Yeah.
Yaani kwamba mfano nitakupa ule mfano mzuri wa Stephane Aziz Ki kipindi anatoka Young Africans anaenda Wydad.
Yeah.
Taarifa zilisema kwamba ameenda Wydad lakini ameenda mfanya trial, hatimaye Wydad wakawa wamemsajili kwa mkataba wa miaka 2. Unawaelewa Wydad kwa nini walifanya vile? Kwa sababu ya kocha aliyekuwepo alikuwa anamhitaji Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi anaondoka kocha, technical director akatoa recommendation ya wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia timu. Huyu alikuwa ni mmoja wapo, kwa maana jina lake ilikuwa okay fine. Kocha alikuja akasema hebu mlete tumuone kama anaweza akafiti kwenye mfumo wangu, then tumchukue moja kwa moja. Kwa hiyo mwalimu alimchukua kwa sababu hana uhakika. Hana uhakika kwa sababu yeye hakupata nafasi ya kumuona. Ila mwalimu ambaye alikuwepo kabla yeye kuondoka alishamuona yule mchezaji na akamapprove.
Yeah.
Ila huyu hawezi kumapprove moja kwa moja kwa sababu yeye hajamrecommend, yani yeye ameambiwa tu kama ni mchezaji mzuri, kwa hiyo anahitaji time ya kuweza kufanyaje kumuona, sio unanielewa?
Yeah. Yeah. Kuangalizwa ya kuangalizwa.
Kwa Pedro Gonçalves, kocha ambaye ni very professional kama yule, amfundisha timu ya taifa ya Angola, si ndio?
Yeah.
Leo kamchukua Depu. Depu anaenda kuitumikia Young Africans. Ukitafuta uhusiano wa Pedro Gonçalves na Depu, walishawahi kufanya kazi pamoja.
Depu. Timu ya taifa ya Angola.
That's why amerecommend kwamba nileteni huyu mchezaji.
Yeah.
Allan Okello anaenda kuwatumikia Young Africans kwa mkataba wa miaka 2 na zaidi, si ndio?
Yeah.
Huku ukiwa na ofa ya yeye kuongeza mkataba mwingine mmoja.
Yeah.
Unajiuliza swali kifaini. Mpaka huyu anapewa contract ya miaka 2, maanake kocha ka approve, si ndio?
Yeah.
Timu haiwezi kuingia hasara kwenda kuchukua mchezaji ambaye kocha haja approve, sio?
Yeah. Yeah.
Unaelewa vizuri? Yani it makes sense.
Yeah.
Sasa kama kocha haja approve maana yake ni nini? Mtamleta aje akae bench? At the end of the day, hawa wachezaji wa kigeni, si ndio? Hata wewe wa ndani tu.
Yeah.
Itafika sehemu kama ni mtu ambaye yuko smart na career yake, atakwambia naomba tu tuvunje mkataba, then mnaingia makubaliano, mnaharibu pesa. Sio, unaelewa vizuri? Sasa kwa nini mfike huko?
Yeah.
Ndio unaona unasema Pedro, inawezekana Marouf Tchakei ilikuwa ni pendekezo la baadhi ya watu.
Yeah.
Sio yeye, kwa sababu haiwezi kuwa pendekezo lake afu aseme nileteni mtu ambaye hana uhakika naye. Yaani kuniambia mchezaji anafanya trial kwenye timu, to me hamna uhakika naye, ndio maana mmesema tumjaribu kwanza ili tufanyeje, tumuone.
Yeah. Yeah. Unajua Florence, kwa wenzetu ambao unajua sisi mpira wetu tuko kwenye progress ya kuadvance, tukitolea mataifa ambao tayari yasha advance kwenye mpira wa miguu, tunazungumzia barani Ulaya.
Klabu kama Manchester leo ikifanya vibaya, pengine unaweza kuta kocha hashikwi shati sana, haulizwi maswali magumu zaidi na mabosi au wamiliki wa timu. Anayeulizwa maswali magumu ni mkurugenzi wa ufundi, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye tunasema ameishika ramani ya timu nzima kiufundi, anahitaji timu yake ijijenge vipi. Kocha anakuwa ni ule mtekeleza mipango, lakini pia anahusika kufanya suggestions kwamba huyu ninamhitaji kwenye eneo hili. Sasa technical director na kwa kushirikiana na timu yake na benchi la ufundi, wakati mwingine wanakuwa wanafanya suggest ya kuongeza pia, bana, huyu atakuwa mzuri zaidi hivi na hivi kulingana na falsafa ya klabu. Hapa nchini kwetu Tanzania, bahati mbaya mawazo ya makocha, benchi la ufundi na hata wakurugenzi wa ufundi kama wapo yanakuwa hayatiliwi maanani. Umezungumza kitu kizuri, pengine halikuwa pendekezo la mwalimu na ndio maana akaomba room ya kumtazama kwanza, endapo atamridhisha na yeye anaweza kumpa nafasi kwenye kikosi chake.
Yani hapo hapo Aloisi, yani kwa nini kwa Damaro Camara imepigwa green tick, alafu kwa huyu tunaweka, yani tunapiga indicator, yani anaweza
Yes, haikuwa trial. Maana hilo halikuwa chaguo la mwalimu moja kwa moja. Kumekuwa na kasumba ya viongozi wa vilabu vyetu hivi hasa hivi vikubwa kusajili wachezaji kwa mapenzi yao tu binafsi, kwamba mimi huyu ninataka awe kwenye timu yangu.
ehe.
Yeye mwenyewe anajua maslahi yake au anajua vinginevyo atanufaika na vipi, lakini anahitaji tu awepo kwenye timu yake pasipo kuzingatia ripoti ya mwalimu. Maana tuliambiwa kuelekea dirisha hili dogo tayari ripoti ambayo kocha Pedro Gonçalves aishaiwasilisha na wanafahamu na wanajua ni mchezaji yupi ambaye anamhitaji. Sasa kama alimhitaji Marouf Tchakei, kwa nini umfanyie trial kwanza?
Au inawezekana ripoti ilitoka lakini wakawa wanaangalia na sababu kidogo nimepata kidogo experience kwenye issue za coaching baada ya kusoma soma baadhi ya vitu.
Yeah. Yeah.
Inawezekana mwalimu anaweza akatoa recommendation akaileta kwa viongozi wa timu kwamba bwana, tunamhitaji mchezaji fulani na fulani na fulani, lakini viongozi wakiangalia kuingia sokoni wanaona ni ngumu sana kwa sababu dirisha dogo huwa ni ngumu sana kupata mchezaji mzuri.
Yeah.
Unajua changamoto huwa ni kwamba tayari timu zishajenga timu zao, kwa hiyo ni ngumu kumwachia mchezaji wao.
Yeah. Alafu unakuta ligi nyingi ziko katikati sana.
Zipo katikati, mtu ni ngumu kukuachia namba 10 wao wakati unamjua huyu ndio nani tunasema grease ile ya mashambulizi ya timu.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kukuachia.
Kumpata.
That's why kuna mtu aliniuliza swali, yani kwa nini Yanga ameenda kumchukua Depu? Nikamwambia hivi, nitafutie top striker sasa hivi aliyopo Afrika tu nemfahamu. Yanga wanaweza wakaenda kumchukua afu ile timu ikakubali kirahisi. Sio, unanielewa?
Yeah.
Akaniambia kweli ni ngumu. Nikamwambia hicho ndicho ambacho pia kinatokea hata ukiwa unatafuta mchezaji mwingine katika dirisha dogo. Dirisha kubwa inaweza ikawa rahisi kwa sababu wengi wana mikataba yao inakuwa inaelekea mwishoni, wengine wanataka kuterminate mkataba.
Imeisha, yes.
Hata kama akitaka kuondoka klabu inakuwa na room kubwa sana ya kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kaliplace nafasi yake.
Mwingine. Yeah.
Sasa hata leo inawezekana kweli Pedro alikuwa na uhitaji wa namba 10 mwingine, labda baada ya Doumbia kuonekana acheze vizuri.
Yeah.
Inawezekana kwamba Pedro alikuwa na uhitaji wa namba 10 mwingine baada ya kumuona Doumbia acheze katika kiwango ambacho pengine alikuwa anamhitaji.
Anatarajia, yeah.
Sasa kitendo cha Marouf Tchakei kuja, alafu sasa hapo ndo tunajibu hili swali kwamba kitendo cha Marouf Tchakei kuja alafu unaambiwa amekuja kufanya majaribio haina maana kwamba hawamwamini kwa namna moja au nyingine, kwamba hawamwamini kwa ndo maana wamemleta.
Yeah.
Ila sometimes unaangalia kwamba hivi sasa hivi tukienda sokoni tutafute namba 10 bora barani Afrika tu, labda tuseme barani Afrika au duniani, namba 10 kwenye klabu bora, namba 10 bora, nazungumzia namba 10 bora ambaye wewe unamhitaji kwamba afike click kwenye mfumo then akupe unachokihitaji.
Yeah.
Unaweza ukampata, ndio unaweza ukampata. Je, walie naye kwenye ile timu inaweza ikawa rahisi kumwachia yule namba 10 wakakupa wewe?
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu nao pia wamejenga kikosi chao, kuna kitu ambacho pia wana kigombania. Kwa hiyo inaweza isiwe issue ya pesa, ile ikawa issue ya ugumu wa ile timu kumwachia huyo mchezaji, kwa sababu nao pia wanamtegemea, kwa sababu sasa hivi wapo kwenye msimu ukiwa unafanyaje, unaendelea.
Mchezaji unaendelea.
Ingekuwa rahisi wakati ambao dirisha kubwa la usajili, yaani kwa maana ligi zimeisha, kwa hiyo wanaweza wakakupa then wakawa na room kubwa ya kutafuta mchezaji mwingine.
Yeah. Wakuja kukava nafasi ya
Kwa hiyo sometimes unaelewa kwamba fine, tunayemuona hapa wa karibu ambaye tunaweza tukamtumia tu huyu Marouf Tchakei amekuwa na kiwango hiki na hiki na hiki.
yeah.
Ila Pedro anaangalia anasema okay fine, mleteni, lakini tusimchukue moja kwa moja, hem tumtazame kwenye game kadhaa, si unanielewa vizuri?
Yeah.
Then akiwa kwenye kiwango bora tunaweza tukachukua tukamtumia. Ile ikishindikana kabisa basi itatulazimu tutumie materials ambazo tuko nazo humu kwenye timu, kwa maana wachezaji tulionao kwenye timu mpaka pale ambako msimu utafanyaje, utaweza kuisha. Kwa sometimes Marouf Tchakei kuto kusajiliwa ni moja kwa moja kwa maana ya kuchukuliwa kama ambavyo Damaro amefanyiwa, unaelewa katika scenario ya kwamba ugumu wa scenario ya dirisha dogo, ugumu wa kumpata mchezaji.
Utatamatika, yeah. Yeah.
Sijui kama umenielewa vizuri. Ya kwa namna moja au nyingine kwenye engo hiyo unaweza ukawaelewa kiufundi, sababu kidogo ni ya.
Yeah.
Mi nadhani kwa Yanga na Simba kwa staili hii ambayo anaendelea nayo itazidi kuwarudisha nyuma, kwa sababu unampatia mtu kwa mfano Mapinduzi Cup ambaye imetumika kuassess mchezaji kama Baraka Mwangosi ambaye anatajwa kumalizana na Simba tayari, maana amekubali uwezo wake, ndio atakuonyesha kitu kikubwa sana Mapinduzi Cup kwenye michezo mitatu minne. Akija kwenye ligi ambayo ni marathon, je, ataweza kukeep hiyo nani performance yake kwa msimu mzima ambao na michezo zaidi ya 30? Hapo tunaweka na yale mashindano ya vilabu, kwa mfano ni shirikisho Simba anashiriki au klabu bingwa, je, ataweza kuonyesha kitu kile kile? Kuna wachezaji wengine wanakuwa ni wa kipindi kifupi, anakupa leo mechi bora zaidi kwenye michezo miwili, michezo mitano akupi kitu bora. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwako kwamba ulimsajili kupitia michezo mitatu minne, leo amekuja kwenye marathon ameshindwa kuendeleza kutoa kitu bora mfululizo kwenye michezo ambayo anakuwa anacheza.
Kabisa. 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 Asante sana Loise Sagala, mimi ni Florence Renatus, mchongo mzima wa kamera, tumeng'ara, tumependeza. Of course, moja weekend nzuri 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 sana. Tunaendelea kushukuru wewe ambaye tumeuanza vizuri mwaka na Mwenyezi Mungu atujalie mpaka pale ambapo tutaenda kuhitimisha. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo usikose kuifuatilia Data Sports, sio tu hapa YouTube, lakini pia Instagram pamoja na Facebook tupo huko. Nadhani mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena, kwa wakati huu naomba nikwambie bye bye.